Wa manze, wacheni niwaambie, Dem wa Facebook usiku si uchungu ikakuja, miguu zikafura, maji yake ikamwagika yote. Sasa akapigia mamake na babake simu wakuje. Kumbuka the whole day amekuwa akiumwa na mgongo but hakuwa anajua kama ni leba. Ndio sasa akaita wazazi. We, wazazi wakakuja. Kumbe kuna watu walikuwa wanauliza, oh, mwenye mimba ako wapi, sijui Oga Obinna, sijui mara what. Lakini sasa Oga Obinna sio mwenye mimba. So watu walikuwa wanauliza kwa nini mwenye mimba amekimbia. We, sasa nikaona comments ingine ati watu wakisema eti sasa wazazi wa Dem wa Facebook wamekujia mpacha mmoja. We, ati sasa nikasikia kwa Waluhya hufai kuzaa mapacha wawili. We, ukizaa mapacha wawili eti mmoja anatumangwa Sayuni, ati hiyo ni kacha yao. We, mimi nikasema walai vitu zingine zimepitwa na wakati. Angalia hii picha vile Dem wa Facebook amefura miguu. Alafu asikie hiyo uchungu ya leba. Nimesikia anafanyiwa operation, mmeona babake akisaini mapepa hapo. Alafu sasa imagine ati mtoto mmoja auliwe. Ai, manze mimi hata kama ni Mluhya naacha hiyo Uluhya kabisa. Afadhali nikuwe Mkisii. Eish, we. So, we, kuna watu wengine wanasema ati wanauliza hiki kiball kinakuanga cha nini? Hiki kenye Dem wa Facebook amekalia, hiki kiball kinakuanga ni cha kunini, kuteremsha mtoto. Yaani ukikalia kalia hivi sentimita zinaongezeka. Si unajua mtu anazaanga akiwa na maybe 8 cm ama 10 cm. So Dem wa Facebook alikuwa hosi akakalia hiyo kitu akakalia ikakataa. Njia haifunguki completely, ilikuwa zero. Ikifunguka inafunguka na 0.1. Inakatalia hapo na anasikia uchungu. So Dem wa Facebook akasema afadhali afanyiwe nini? Afadhali afanyiwe CS juu yeye ni celeb. Na ujue ameshasikia uchungu already sa hey. Lakini wanawake tunakapitianga. Yaani wanawake tunakapitianga hivi, alafu uone badala ya Dem wa Facebook akijifungua akae chini, uone bado akijituma kutafuta do. Badala ya baby daddy wake atafute do, Dem wa Facebook akikaa chini. We, hata kama mnasemanga Biblia imeandikwa tutazaa na uchungu, alafu mwanaume na yeye ndiposa apate riziki atasweat. Mimi nimekatana na hiyo. Imagine, so guys, I'm sorry. Imagine guys, mimi hata nasemanga hii uchungu yenye tunasikianga, hii siku moja pia wanaume wasikie. Siku moja pia wanaume wapewe hiyo uchungu wasikie juu. Ai, tunasikia uchungu hivyo, tunaamka hapo, tunajituma. Unapata hata wanaume wengine wanachapanga wabibi wao. Yaani unapata bibi anachapwa kama burukenge. Sorry guys. Na imagine guys, ile siku utaolewa na Mkisii ndio utapatana na vita. Mkisii my friend, nakwambia hata akikasirika hivi, ajuangi uko na mimba ama we ni wa CS ama umejifungua ama nini. We, nakwambia nilikuwa na jirani mwingine hapo South B, nilikuwa naishi South B kitambo. We, huyo jirani alikuwa anaonyeshwa vita usiku na mchana. Bwanake alikuwa anafanya kwa GSU. Yaani huyo yani hey, bibi na ni bibi smart, alikuwa very cute. Yaani alikuwa anachapwa mpaka damu inamwagika. Akipigia wazazi wake anaambiwa ati vumilia. We, manze saa zingine kuvumilia, unaweza vumilia uvumilie kifo. Mi nasemanga mwanaume mwenye atawahi nioa alafu anichape hivi. Hey, my friend, ni either huyo mwanaume nikiwa jela akue kwa fridge. Mimi, hey, imagine mwanaume anainua mkono wenye hajawahi inua kwa class, anainua kwa bibi yake amchape kama nani? Kama babangu mimi hajawahi nichapa, we ni nani unanichapa? Ati you are my husband. Which husband? Hmm? We, lakini kuzaa ni uchungu guys. Alafu imagine unazaa hivi, alafu unapata mtoto wako anaenda anachoma watoto wengine shule. Eish. Eish. Watoto simuangalie tu Ikuwe ni mfano tu mzuri. Yaani mtoto anazaliwa, unasumbua mamako, hata mamako. Saa hii ujue demu wa Facebook halali. Mtu akishajifungua hivi, anakuanga na halalangi usiku, mtoto anasumbuanga, mara nini, sijui bla bla bla. Eish, ni uchungu bana, ni uchungu. So kuna watu wanasema demu wa Facebook ukiona akivalia hii dress ya green, definitely inakuanga hiyo ni direct CS. So by the way guys, hebu niwaulize between kuzaa normal na CS, ni gani inakuanga poa? We, juu mimi nakwambia mlinidanganya nikaenda CS, lakini ile mambo niliona hapo, wesh, eish. By the time hiyo kidonda iheal, inamalizanga hata miezi 3. Hata by the time na ujua unakatangwa 7 layers of your skin. Eh? So by the time hiyo kidonda yote ina heal, inamalizanga 1 year. Tuseme 1 year and 6 months. Lakini ukizaa normal, hata wiki inaishanga. Tuseme kama unakaranga hiyo kidonda yenye umeshonwa hapo chini, kama ulipasuliwa na mtoto, unafaa unini? Unafaa uheal after 2 weeks ikienda sana. Well, lakini CS my friend, mguu zinafura, mgongo unasikia uchungu, huwezi inama, huwezi kupupu, huwezi kufanya nini. Eish, huwezi hata jishikilia mtoto. Ei, lazima mamako akae hapo bamba to bamba, kama sio hey, hey, uko hey, hey. Hakuna kitu niliogopa kama CS. Afadhali kupush, imagine. Sijui maoni yako ni gani kama mtazamaji. We. Anyway, by the way, tuombee demu wa Facebook alafu mniambie kama hiyo mambo ni ya ukweli. We, ati wamekujia mtoto mmoja. Eti kwa Waluhya hufai kuzaa mapacha. Aish, vitu zingine bana zinafaa kuwa zilipitwa na wakati. Kwetu huko kwetu either Nyamira ama Kisii huwezi ona vitu kama hizo. Huwezi ona Kisii ama Nyamira ati umezaa mapacha ati mmoja, hakunanga vitu kama hizo. We, so manze, eish, miguu za demu wa Facebook haki zinafura. Utafikiria anazaa na miguu. We, zimefura hata kushinda hiyo tumbo. Na vile haka katumbo kake ni kadogo, alafu huwezi jua hata kamebeba mapacha. We, mtu asikie hiyo uchungu yote alafu mninyang'anye mtoto mmoja. Mimi na yeye nitawatolea nguo na nitembee kwa soko. Eish, mimi sipendangi ujinga bana. Hiyo uchungu yote na mninyang'anye mtoto kama nani? Hata kama ni sheria, we, mimi sitaki, wacheni ikae. So, by the way, Waluhya wenye mko hapa, hiyo ni vitu ya Wadigo, nasikia ni Wadigo, sijui Wabukusu, sijui wa wote, wa wote, wa wote. Hebu mseme hapa. Anyway, bye bye guys. See you in the next video. Let me know what you think about it. And again, let's pray for them on Facebook.